Hatifungani ya Tanga UWASA oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Leo historia imeandikwa kwa tukio hili muhimu la hafla hii ya kuorodhesha kwa hatifungani ya kijani ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tanga, yani Tanga UWASA, kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kwa maana ya Dar es Salaam Stock Exchange. Kushiriki kwenu katika uzinduzi huu ni kielezo tosha cha umuhimu mliouweka katika azma ya serikali ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia vyanzo bunifu kama leverage. Ndugu wageni waalikwa, hatifungani hii yenye thamani ya shilingi bilioni 53.1 ni ya kwanza kutolewa na taasisi ya serikali kwa utaratibu wa ugharamiaji wa miradi ya maendeleo kwa njia mbadala, yani alternative project finance. Kwa kuzingatia taarifa iliyotolewa tarehe 30 Aprili mwaka huu wa 2024 na Tanga UWASA na kuidhinishwa na CMSA kwa maana ya Capital Market Security Authority, inaonyesha jumla ya shilingi bilioni 54.72 zimekusanywa juu ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 53.12 sawa na asilimia 103, kwa maana tumekuwa na oversubscription ya asilimia 3 ya lengo. Hongereni sana. Hii ni hatua kubwa ya mafanikio na kujivunia. Fedha hizo zitawezesha kuboresha miundombinu ya maji na kuongeza uzalishaji wa maji mara mbili ya uwezo uliopo sasa, kwa maana tutaweza kutoka cubic mita 30,000 na kwenda kufikia cubic mita 60,000 na kuhakikisha upatikanaji wa maji ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya sasa na yajayo. Ndugu wageni waalikwa, mtakumbuka kuwa serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, iliandaa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali mkakati wa kugharamia miradi ya maendeleo kwa njia mbadala, yani Alternative Project Finance. Hii ni utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa mwaka 2020/21 hadi 2029/2030, ambapo miongoni mwa malengo yake ni kuhakikisha taasisi na ofisi mbalimbali za serikali zinatumia vyanzo bunifu na mbadala katika kugharamia miradi ya maendeleo badala ya kutegemea bajeti ya serikali pekee. Na sisi Wizara ya Ujenzi tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa sana Wizara ya Fedha. Mnafanya kazi kubwa na nzuri. Kwa hiyo hongera sana kaka yetu Mheshimiwa Mwigulu, hongera sana dada yetu Dr. Natu na timu yote ya Wizara ya Fedha na taasisi zake. Nichukue nafasi hii kuelekeza taasisi zingine za serikali kutumia utaratibu huu katika kugharamia miradi ya maendeleo kwa miradi inayokidhi badala ya kutegemea bajeti ya serikali pekee. Kufanya hivi kutaiwezesha serikali kujielekeza katika maeneo mengi zaidi na kuboresha maisha ya Watanzania.
Katika kipindi ambacho nimefanya kazi katika wizara yetu ya maji kama kiongozi, kuna mambo ambayo nimejifunza. La kwanza, tuna watendaji wazuri sana. Ukiwapa nafasi, ukiwawezesha na ukiwaamini, wanaweza wakafanya mageuzi makubwa sana katika sekta. Injinia hili ni miongoni mwa watendaji wazuri katika sekta yetu ya maji. Mamlaka kwa maana management ya Tanga UWASA imeheshimisha wizara yetu ya maji. Hakuna asiyejua wizara ya maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka mitatu, muda mfupi, amefanya mageuzi makubwa katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nasema nafurahi kwa sababu tunaingia katika rekodi nyingine mpya. Tuna project ama program inaitwa P4R. World Bank imeshindanisha nchi zaidi ya 40 kupitia taasisi yetu ya RUWASA na nchi zingine Tumeitwa mwaka huu Ethiopia, imetangazwa Wizara ya Maji kupitia RUWASA ndio nchi inaongoza miaka miwili mfululizo kupitia World Bank. Na leo tena tumekutana hapa kwa ajili ya hati fungani. Ni nadra sana kuona taasisi ya umma kufanya jambo hili kubwa, jambo zito ambalo si tu katika nchi za Afrika Mashariki, Afrika ni jambo kubwa ambalo tumefanya uthubutu mkubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba Tanzania tunaweza na tunaweza sana, na Tanzania ni university, nchi zingine sasa zije kujifunza kupitia hati fungani.
Serikali yetu ina vipaumbele vingi sana, na kuna wakati mwingine tunasubiri muda mrefu. Tulimsikia MC anasema kuna hii miradi sisi tuliandaa, tulimaliza miaka 10 tunatafuta fedha za kutekeleza miradi bila mafanikio. Kwa hiyo sasa ikafika mahali tukasema hebu tutoke nje ya box, tuangalie hatuwezi kweli kupata fedha sehemu nyingine, ndio tukaja na huu mpango. Sasa tutafanya nini katika hizi fedha ambazo tumezipata kupitia hati fungani yetu? Kubwa kwa ujumla ni kuboresha na kuongeza miundombinu ya maji katika jiji la Tanga na miji tunayohudumia kwa sasa, Pangani, Muheza na wilaya ya Mkinga. Na tukifanya mambo ambayo tumepanga kufanya, tunategemea kuongeza uwezo wa uzalishaji maji. Sasa hivi tunazalisha maji lita milioni 45. Tunategemea tuzalishe lita milioni 60. Na hii itatusaidia kwa kiasi kikubwa kuwafikia watu wote ambao tunapaswa kuwafikia.
Leo tunaorodhesha hati fungani ya Tanga UWASA. Ni siku kubwa sana kwa upande wetu sisi watu wa soko. Kama tunavyofahamu, serikali kupitia masoko ya mitaji na dhamana ina jukumu la kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa makampuni, taasisi zake, na pia kuwezesha ukuzaji wa ukwasi kwa ajili ya wawekezaji wote wanaoshiriki katika masoko ya mitaji na dhamana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Soko la Hisa la Dar es Salaam ni sehemu ya mfumo wa sekta ya fedha inayowezesha upatikanaji wa fedha za muda mrefu kwa ajili ya kugharamia shughuli za biashara na miradi mbalimbali ya maendeleo. Fedha hizi zinaweza kupatikana kwa uuzaji wa hisa kwa umma, yaani sale of shares, au uuzaji wa hati fungani kwa kupitia makampuni, yani corporate bonds, kwa mashirika au taasisi za serikali, yani municipal au subnational bonds, au kwa serikali kuu kama inataka kupata pesa kwa ajili ya miradi yake mbalimbali ya maendeleo, inatoa government bonds, na hizo zote zinaorodheshwa katika soko la hisa, na pesa hizo zinapatikana kutoka kwa watu mbalimbali binafsi na mashirika wa Tanzania na pia wawekezaji kutoka nje ya nchi.